Kama unavyojua tumeondokewa na mama nguli, mama ambaye alikuwa mchapakazi sana na mama ambaye ameacha pengo kwa mama wote Tanzania. Tunajua Dr. Rwakatale, askofu mbunge wa viti maalum kupitia chama cha CCM, Dr. Getrude Rwakatale alitutoka mnamo jana Jumatatu mida ya saa 11 alfajiri. Mungu aendelee kuilaza roho ya marehemu mahala pema peponi. Huku nikiendelea kuwasihi Watanzania wenzangu wote tuendelee kujikinga na hili swala la korona. Tunajua wagonjwa wa korona wanavyozidi. Kama update ambayo ilitoka jana ni watu takribani kama 200 na wanaumwa korona. Kwa hiyo Tanzania tuendelee kujikinga, tusipuuzie, tuendelee kuchukua sanitizer, mask, tuzingatie kunawa maji muda wote, kwa sababu hili janga limekuwa lipo serious. Tusichukulie masiala kwa Watanzania wote. Napenda kuambia kaburi la Dr. Rwakatale ambalo ataenda kupumzishwa ni kaburi ambalo kwanza nianze kusoma kitu ambacho kimeandikwa. Wamesema kwamba katika kipindi hiki cha majonzi tu muombee Askofu Rwakatale apumzike mahala pema peponi, na nawasihi waumini wa kanisa la Mlima wa Moto muendelee kuwa wamoja na muendelee mazuri yote yaliyofanywa na Askofu Rwakatale wakati wa uhai wake. Ni maneno ya Rais Magufuli JPM akisema kwamba kanisa la Moto ambalo liko Mikocheni Assemblies, Mikocheni B, amesema kwamba waungane wote, wasiwe kinyume, waendeleze mambo ambayo aliyekuwa anafanya Rwakatale, kwa sababu ndo mlolongo aliouacha wauendeleze. Na kama tunavyojua bunge la Tanzania bado linaendelea. Kama tunavyojua mbunge mmoja amepata corona, lakini bunge bado linaendelea. Tumeona leo waziri mkuu alikuwa bungeni pale jijini Dodoma akihamasisha kwamba kesho kutakuwa na siku ya maombi Tanzania nzima, wakutane maaskofu waombee nchi yetu ya Tanzania. Alisema kwamba nimepokea kwa mshtuko na masikitiko makubwa taarifa za kifo cha Mheshimiwa Rwakatale, mbunge wa viti maalum kupitia chama cha CCM. Natoa pole kwa wafiwa wote wakiwemo familia ya marehemu, ndugu jamaa na marafiki wa bunge na waumini wa kanisa la Mlima Moto au Mlima wa Moto. Mungu awape moyo wa subira katika kipindi hiki kigumu. Ni maneno ya Spika Ndugai, spika wa Bunge Kuu la Tanzania. Usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kutana notification ili mtu wa kwanza.